Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri, njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye anafurahishwa na kustawi kwako. Anapenda akikuona wewe unakuwa na kuongezeka. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake ili upate kumjua zaidi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa kwanza hadi wa pili, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hapa tunaona mfano wa namna gani Mungu kupitia Yesu Kristo anaweza akatuchunga, anaweza akatulinda. Lakini ili tuweze kuelewa vizuri fungu hili la maandiko, nataka uchukue picha hii ya dhania ya kwamba wewe ujifananishe na kondoo. Neno linasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kondoo anahitaji malazi na chakula ili aweze kuishi. Vivyo hivyo wewe kama mtu wa Mungu, Bwana anataka awe na kuongoza kuweza kukupatia mahitaji yako yote ili uweze kuishi. Unajua sehemu fulani neno linasema mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hii ni kuonyesha kama Mungu anataka usike katika maisha yangu na yako ya kila siku. Yeye anataka atoe mwongozo kuhusu namna gani unaweza ukapata mahitaji yako. Mungu ninayemwamini ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Unajua yeye ana mpango mzuri kuhusu maisha yako. Anafurahishwa na kuona wewe ukiwa unastawi. Anafurahishwa akikuona wewe unakuwa unaongezeka. Ndio maana anakufundisha mambo haya ya kwamba yeye akiwa mchungaji wako, basi yeye atakuongoza. Yeye atakupeleka sehemu ambapo utapata mahitaji yako yote. Iwe ni mahitaji kwa ajili ya afya ya mwili au ni mahitaji kwa ajili ya masuala ya kiuchumi. Iwe ni mahitaji kwa ajili ya hekima namna gani ya kufanya maamuzi mbalimbali. Hitaji lolote unalohitaji, Bwana ndiye mchungaji wako. Yeye yupo kukuongoza kufikia katika uhitaji wako, kufikia katika utatuzi wa hitaji lako. Yeye anajua nini unahitaji na anajua namna gani ya wewe kukipata. Lakini kuna angalizo linakuja mara hapa. Neno limesema Bwana ndiye mchungaji. Ili yeye aweze kukuongoza ni lazima umruhusu yeye atawale maisha yako. Ni lazima umruhusu yeye akuongoze. Na ndio maana kama sisi watu tuliookoka tunaamini ni muhimu kuweka maombi kama kipaumbele. Bila maombi inamaanisha kwamba japokuwa yeye anajua uelekeo gani wa kufikia baraka zako, lakini hawezi kuhusika moja kwa moja kwa sababu hajapewa ruhusa hiyo. Ni lazima umwekee ruhusa, lazima uweke maombi kama kipaumbele chako. Bwana ni mchungaji wako. Yeye anataka ahusike katika maisha yako, kukupa mwelekeo, kukupa mwongozo, kukupa yote unayohitaji. Lakini wewe una sehemu. Sehemu yako ni maombi. Hakikisha huachi maombi. Hakikisha hunyamazi katika maombi. Hakikisha hupunguzi maombi. Kila wakati endelea kuwa mbele za Bwana, ukipeleka mahitaji yako, ukijenga ushirika pamoja naye, ili yeye kama mchungaji mwema akuongoze ni upi ulio uelekeo sahihi, ni yapi yaliyo maamuzi sahihi ya kufanya, ni jambo gani la kusimamia ambalo litakupatia wewe utatuzi wa kila changamoto unayohitaji. Kumbuka, yeye ni mchungaji mwema, anakuwazia wewe mawazo mazuri, lakini wewe una sehemu yako katika kufanya hayo mawazo yawe halisi maishani mwako. Ni lazima umshirikishe kupitia maombi ili yeye kama mchungaji mwema aweze kukuongoza palipo na malisho mabichi, aweze kukuongoza palipo na majani ya utulivu, aweze kukuongoza sehemu ambapo utapata msaada wa kiuchumi, aweze kukuongoza namna gani unaweza ukapata uponyaji kamili, aweze kukuongoza namna gani unaweza ukapata hekima ya kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa maneno haya naomba nikupe kazi hii. Endelea kuomba, endelea kukaa mbele za Bwana, maana muda sio mrefu mchungaji mwema atakuongoza katika kupata utatuzi wa hitaji lako. Barikiwa.